Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Marekani, shughuli za kumchagua mtu atakayekabiliana na Rais Trump katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais mwezi Novemba za pamba moto katika kile kinachojulikana kuwa Super Tuesday. Jopo la bebesha lawama idara zinazohusika na uhamiaji na huduma kwa wasiojiweza kwa kifo cha mhamia mmoja wa kutoka Ghana aliyefariki katika mazingira ya kutisha chini ya ulinzi wao. Na katika tukio sio la kawaida, Rais Magufuli wa Tanzania anakutana na wapinzani. Je, kitarajiwe nini?
Na katika michezo usiku huu, mechi zingine tatu zitachezwa hii leo katika kombe la FA. Na vijana wa Klopp Liverpool wako ugenini dhidi ya Chelsea wakitafuta ushindi ili kufuzu robo fainali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Marekani wanaita siku ya leo Super Tuesday, ambapo wanachama wa chama cha Democrat katika majimbo yote 14 wanajitayarisha kumpigia kura mgombea wao wa urais wanaomtaka kushindana na Donald Trump katika uchaguzi wa rais mwezi Novemba. Joe Biden, makamu wa rais wa zamani, amepewa nguvu zaidi sasa, kwani wapinzani wake wawili wa zamani wametangaza kumuunga mkono. Fatma Abdalla anatuarifu zaidi.
Super Tuesday ni siku kubwa kabisa katika kalenda kwa wale ambao wanajaribu kuchaguliwa kugombea urais nchini Marekani. Lengo ni kuungwa mkono zaidi, kupata wajumbe wengi zaidi. Hapa California kuna wajumbe wengi. Kiasi cha robo ya wale wenye haki ya kupiga kura wana asili ya Uhispania. Baadhi yao wanapiga kura kwa mara ya kwanza baada ya kuja kujifunza uraia katika darasa kama hili. Wana jazba kubwa wawe sehemu mojawapo ya utaratibu huu wa kisiasa.
And it's good to become a citizen because you can vote.
Ni vizuri kuwa raia kwa sababu unaweza kupiga kura.
Like you feel like people's gonna hear your voice.
Unahisi kama watu watasikia sauti yako.
So it is good to become a citizen because you can vote for the person that you believe it is gonna change our world.
Kwa hiyo ni vizuri kuwa raia kwa sababu unaweza kumpigia kura mtu unayeamini ataibadilisha dunia yetu.
Masuala muhimu kwao ni uhamiaji, bila shaka, lakini pia elimu, huduma za afya na uchumi.
We went from
Katika maeneo ya vijijini zaidi, wakulima wanataka kufahamu kuna wagombeaji gani, wanapendekeza nini juu ya masuala mengi yanayoiathiri nchi hii kubwa yenye watu wa aina nyingi.
right now the focus is trying to narrow this field down and getting a better picture of what that looks like.
Sasa hivi kinachotazamwa zaidi ni kujaribu kupunguza na kupata picha nzuri itakayoonekana.
We know what Trump's proposals are, particularly when it comes to water, which is so important to my farmers and ranchers here.
Tunayajua mapendekezo ya Trump hasa inapohusu maji, ambapo ni muhimu sana kwa wakulima wangu na wafugaji hapa.
That's a critical issue that he's been very supportive of for us here locally. So to see what the other candidate or candidates, as it starts to narrow down, proposes is going to be of interest to us.
Hilo ni suala muhimu sana ambalo amekuwa akiliunga mkono kwa ajili yetu.
Ingawa hakuna mtu anayeweza kushinda na kuteuliwa katika siku hii kubwa ya Jumanne, inaweza kuwafikisha mbali katika uteuzi. Seneta Bernie Sanders anaongoza pande zote kwa wale wanaopendelea siasa za ulibareli na kwa kura za maoni za kitaifa. Makamu wa rais wa zamani Joe Biden alikuwa akichechemea mwanzoni mwa mbio hizi za uchaguzi, lakini ushindi wake mkubwa wa South Carolina umemrejesha katika mapambano katika wakati unaofaa. Utendaji wake katika kampeni hii ungeweza kusaidiwa na wale wagombeaji wenye siasa za wastani wanaojitoa na kumuunga mkono yeye, lakini mgombeaji aliingia mwishoni mwishoni kwa mara ya kwanza ni tajiri mkubwa Mike Bloomberg, na amekuwa akibadilisha fedha zake kuzifanya matangazo ya kampeni za uchaguzi. Pia wagombeaji wengine ambao bado hawajajitoa ni maseneta Elizabeth Warren na Tulsi Gabbard. Hatimaye huenda kukatokea atakayekuwa mshindi wa kupambana na Donald Trump katika uchaguzi wa urais mwezi Novemba. Huu ni wakati ambao ungeweza kuzifanikisha au kuzivunja kampeni za wagombeaji. Fatma Abdallah, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangalie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amejitangaza kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa tatu kufanywa katika muda wa mwaka mmoja, lakini ubashiri wa kura za matokeo uliashiria kuwa chama chake cha mrengo wa kulia huenda kikakosa kura za kutosha za kuunda serikali ya mseto. Bwana Netanyahu alikuwa anawania uongozi tena huku akikabiliwa na kesi ya kupokea rushwa ambayo itaanza kusikilizwa baadaye mwezi huu. Rais wa Korea Kusini ametangaza hali ya tahadhari nchini humo ili kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Moon Jae-in ameamuru idara zote za serikali kuwa na mfumo wa dharura kwa saa 24. Hadi sasa Korea Kusini ndiyo nchi yenye maambukizi mengi zaidi ya korona baada ya Uchina. Zaidi ya watu 30 wamekufa nchini humo. Mgonjwa wa mwisho wa Ebola katika mashariki mwa Demokrasia ya Kati ameruhusiwa kuondoka kituo cha matibabu miezi 18 baada ya kuzuka kwa ugonjwa huo. Zaidi ya watu 2200 walikufa kutokana na mlipuko huo, lakini sasa hivi kuna matumaini kuwa huenda nchi inayotangazwa ikatangazwa rasmi kuwa haina Ebola ikiwa hakutakuwa na maambukizi yoyote mapya katika siku 42 mfululizo. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Kaa nasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Marekani wanaita siku ya Super Tuesday ambapo wanachama wa chama cha Democrat katika majimbo yote 14 wanajitayarisha kumpigia kura mgombea wao wa urais wanaomtaka kushindana na Donald Trump katika uchaguzi wa rais mwezi Novemba. Joe Biden, makamu wa rais wa zamani, anaongoza kwa sasa. Naam, na katika habari zetu nyingine, wakati baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani nchini Tanzania wakilalamikia uhuru wao wa kufanya siasa nchini humo kuwa hautoshi, Rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli amekutana na baadhi yao hii leo katika ikulu mjini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo. Pamoja na kukutana kwao, viongozi hao wamesalimiana kwa kuagana bila kushikana mikono katika kuchukua tahadhari ya virusi vya korona walipokutana ikulu jijini Dar es Salaam. Mkutano huu ni wa aina yake. Mwandishi wetu Samia Awami anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mazungumzo baina ya baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani pamoja na Rais Magufuli yameibua mjadala hasa katika mitandao ya kijamii, WhatsApp, Twitter, na wengi wanajiuliza nini hasa kilikuwa kiini cha mazungumzo haya. Baadhi ya viongozi hawa wa upinzani baada ya kutoka katika mazungumzo haya wameelezea furaha yao kukaribishwa na Mheshimiwa Rais Magufuli na kuzungumzia juu ya masuala mbalimbali.
Na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ni mtu mwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo
Kuna mambo ambayo amedhubutu kuyafanya na yamekuwa ni bora sana, kwa mfano suala la kupambana na rushwa. Kwa hivyo yale mambo ambayo ni chanya, hata hili swala la elimu tuliozungumzia, swala la afya tulizungumzia, swala la uthubutu wa kufanya maamuzi magumu. Lakini sasa kuna silka na hulka binadamu, huwezi ukamaliza yote na huwezi ukaridhisha kila mtu.
Lakini pia jambo moja ambalo tumekubaliana na tunalisisitiza kwamba hii ni nchi yetu sote na sisi sote tuna Tanzania moja. Tuweke mbele uzalendo wa kujenga nchi yetu iwe nchi ya amani, nchi ambayo itaendeshwa kwa misingi ya utawala bora na ujenzi wa demokrasia katika hali halisi ya Tanzania.
Wengine wameeleza juu ya umuhimu kwa wanasiasa na wananchi kwa ujumla kuwa na umoja, kuzungumza mema juu ya nchi. Lakini hivi karibuni vyama vya upinzani, hasa baadhi ya viongozi pamoja na wafuasi wao, wamekuwa wakizungumzia juu ya masuala muhimu, hasa nchi inapoelekea katika uchaguzi mkuu. Wanasema vitu kama vile uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Lakini ikiwa hili lilikuwa ni moja kati ya masuala yaliyozungumziwa katika mkutano huu, haijulikani.
Na vikosi vya ulinzi wa baharini nchini Ugiriki vimeonekana vikiwafyatulia risasi wahamiaji na wakitumia maboti ya kushika doria. Wameonekana wakirusha na kurudisha maboti hayo yaliokuwa na watu wanaotaka kuingia Ugiriki wakitokea Uturuki. Maelfu ya wahamiaji na wakimbizi wamekusanyika katika mpaka na Uturuki na vile vile Ugiriki baada ya Ankara kutangaza kuwa haitoweza kuwazuia tena kuendelea na safari zao za kuelekea muungano wa Ulaya. Uturuki inataka mataifa ya magharibi kutoa msaada zaidi katika mapigano ya Syria. Taarifa hii ni kutoka eneo la Orestiad karibu na mpaka wa Ugiriki na Uturuki. Inasimuliwa na Waziri Hamsein.
Katika mashariki mwa bahari ya Aegean, maisha ya watu yanatumiwa vibaya na ni kama hayana thamani. Video hii iliyorekodiwa na walinzi wa baharini wa Uturuki na inaonyesha maboti ya Ugiriki yakizuia madau yaliyojaa wahamiaji wanaotaka kufika Ulaya. Hofu kwa walio ndani ya chombo, hawatakiwi Uturuki na hata Ugiriki. Risasi za kuwaonya zinafyatuliwa karibu na kidau kililojazwa upepo. Sio kila mtu anafanikiwa. Ni jana tu ambapo kijana mmoja alizama wakati dau lao sio hili lilipozama. Ni mmoja tu miongoni mwa idadi kubwa ya watu wanaojaribu kufika katika visiwa vya Ugiriki. Hii ndiyo athari ya shinikizo la Ankara kutaka bara Ulaya liwasaidie katika mzozo wa Syria. Kando na bahari, hali pia si shwari. Kumekuwa na makabiliano katika mpaka wa Ugiriki na Uturuki baada ya maelfu ya wahamiaji kuandamana hadi kwenye uzio, na wengine walifanikiwa, lakini tumewakuta wamejificha kwenye kichaka.
Okay. I'm not the police, okay?
Mimi sio polisi, sawa?
Tear gas.
Ni raia wa Syria kutoka Aleppo, Hassan na Ahmed. Vitoa machozi. Wako hoi na bado wameshtuka, wanaomba msaada tuwabebe kwenye gari letu.
You can't come with me.
Hamwezi kuingia kwenye gari letu. Kwa mujibu wa sheria za Ugiriki ni hatia kufanya hivyo. Dakika chache baadaye tunatatizwa na wanaanza tena safari wakielekea katika nchi ambayo imekuwa haiwataki kabisa. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, na baadaye kidogo tutasikia kutoka kwa rais wa kamati ya Olimpiki kuhusu maandalizi ya michuano hiyo itakayokuwa baadaye mwaka huu jijini Tokyo nchini Japan. Licha ya kuwepo kwa tetesi kuhusu kuahirishwa kwa michuano hiyo, michuano haitosogezwa mbele. Beryl Wambani atakuwa hapa na majibu hayo pamoja na taarifa nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar. Kanas. Na sasa basi ni BMW na michezo. Karibu Beryl.
Asante sana Mariam. Na tunaanza na kombe la FA ambako mechi tatu zitasakatwa hii leo, kuanzia na ile ya Chelsea wakiwa wenyeji wa Liverpool dimbani Stamford Bridge. Na huku Liverpool wakijiandaa kushuka uwanjani kaskazini mwa London, meneja Jurgen Klopp anasisitiza kuwa mechi hii haina umuhimu kuliko mechi nyingine walizocheza awali. Amesema haya ikiwa ni siku chache tu baada ya kupokea kichapo ambacho hawakutarajia walipokutana na Watford mwishoni mwa wiki na kusitisha Liverpool kutoshindwa katika mechi 44. Chelsea kwa upande wao wanahofia watamkosa mshambuliaji Tammy Abraham kikosini kutokana na jeraha.
Tunacheza hii mechi dhidi ya Chelsea kwa uwezo wetu wote, na kisha baada ya hapo tutapambana na Bournemouth hivyo hivyo, baadaye Atletico, na kisha itakuwa zamu ya Crystal Palace au michuano ya kombe la FA katika robo fainali, na tutajituma kwa 100%. Huo ndo mtazamo wetu. Kile tunajilaumu ni kwamba hatukutarajia yaliyotukuta siku ya Jumamosi tulipocheza dhidi ya Watford. Hatukutilia maanani mtazamo huo, na sasa tunajirekebisha.
Mechi zingine mbili zitakazochezwa hii leo ni kama unavyoona hapo, wakati Reading watawakaribisha Sheffield United, huku West Bromwich Albion watapimana nguvu na Newcastle United.
Arsenal kwa upande wao wamekuwa timu ya kwanza kujihakikishia nafasi katika robo fainali baada ya kuwashinda Portsmouth kwa magoli 2-0. Arsenal wanatafuta ushindi kwa mara ya 14 sasa wa kombe la FA. Meneja Mikel Arteta alisifia mchezo wa kikosi chake chipukizi. Shirikisho la kandanda Afrika CAF limemtangaza katibu mkuu mpya Abdel Munam Ba baada ya katibu wa zamani Maud Haji kujiuzulu ghafla. Raia huyu wa Morocco alijiuzulu baada ya mwaka mmoja tu katika nyadhifa hii kutokana na sababu za kibinafsi. Shughuli za CAF zimekuwa zikichunguzwa tangu kuchipuka kwa taarifa kuhusu uchunguzi unaoendeshwa na shirikisho la soka duniani FIFA kuhusu wahasibu na utawala. Haji alimuunga mkono rais wa CAF Ahmad kupitia taarifa, na Ahmad akamsifu kama mtu aliyejitolea na ni mwaminifu. Huku ikiwa imesalia miezi 5 hadi kuanza kwa michuano ya Olimpiki, kamati ya maandalizi ya Olimpiki imebaini kuwa hadi sasa mlipuko wa virusi vya korona havitaathiri maandalizi ya michuano hiyo. Awali kulikuwa na tetesi kuwa huenda michuano hiyo inayoandaliwa jijini Tokyo, Japan, italazimika kuahirishwa kutokana na athari za virusi vya korona. Hii leo waziri anayehusika na michuano ya Olimpiki nchini Japan alielezea bunge kuwa huenda michuano hiyo itaahirishwa, lakini hatua hii inaweza kuchukuliwa na kamati ya IOC peke yake. Na hii leo rais wa kamati hiyo ya Olimpiki Thomas Bach amesisitiza kuwa maandalizi ya michezo ya Olimpiki yataendelea bila bugudha, licha ya baadhi ya michuano ulimwenguni kuathirika kwa sababu ya korona.
Following a very comprehensive discussion today, the Executive Board, the IOC remains fully committed to the success of the Olympic Games Tokyo 20.
Kufuatia mjadala kamili tuliokuwa nao hii leo, tunawahakikishia kuwa bado tumejitolea kuhakikisha michuano itakayoandaliwa jijini Tokyo baadaye mwaka huu itafanikiwa. Ningependa kuwahimiza wanariadha wote kuendeleza maandalizi yao kwa ajili ya Olimpiki bila wasiwasi wowote.
There is a task force in place since mid-February and following regular information from this task force, which consists of the IOC, the organizing committee, the host city of Tokyo, the government.
Kwa upande wetu, tutaendelea kuwaunga mkono wanariadha na kamati za maandalizi ya nchi zao na pia kuwataarifu kupitia tovuti ya Athlete 365 ambayo iko wazi kwa kila mtu ambaye anataka kupata habari zozote tulizotoa.
Wakati huo huo, timu mbili za waendesha baiskeli kutoka Urusi na Ufaransa zimewekwa karantini huko Emirati baada ya waendeshaji wawili kupatikana wana virusi vya korona katika michuano iliyoandaliwa nchini humo. Hatua mbili za mwisho katika michuano hiyo pia ilifutwa huku kila mshindani akipimwa ili kubaini ikiwa kuna wengine walioambukizwa virusi hivyo. Wengi wa washindani waliruhusiwa kuondoka Emirati baada ya kukaguliwa na kupimwa. Ni haya tu katika michezo, kwako Mariam.
Asante sana Beryl Wambani. Naam. Takwimu mpya zinaonyesha kwamba ingawa kuna watu wengi zaidi nchini Afrika Kusini wanaofanya uhusiano wa kirafiki kati ya raia wazungu na vile vile weusi na wale wenye asili ya kutoka bara Asia, mahusiano ya jamii ya wanaozungumza na watu hawa wa rangi yameongezeka sana kwa 0.1% tangu kukomeshwa kwa ubaguzi wa rangi. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Ithra na Tomelo ni wanandoa wenye asili mchanganyiko. Tomelo ni Mwafrika na Ithra ana mchanganyiko wa asili ya Asia. Matabaka mbalimbali ya kibaguzi na rangi yalimaanisha wenye mchanganyiko wa asili ya Asia, Wahindi na watu wa rangi mbalimbali walikuwa katika nafasi bora zaidi,
There's more non-interracial relationships than interracial relationships.
Kuna mahusiano zaidi yasiyokuwa ya rangi peke yake kupita mahusiano ya watu wa rangi tofauti.
Yeah. In our friends, it's more interracial, but it's more an Indian person with a white person, not necessarily with a
Kwa rafiki zetu zaidi ni kwa rangi, lakini hasa ni kati ya Mhindi na Mzungu. Hamna Waafrika kwa Wahindi, labda mmoja au wawili, lakini sio kawaida.
There's no other big one or two, but it's not common.
ikimaanisha mgawanyiko haukuwa ni kati ya weusi na wazungu tu. Bibi yake Ithra alilelewa wakati wa ubaguzi wa rangi ulipokithiri. Hajawahi kuzungumza na Ithra tangu alipogundua amekuwa akikutana na Tomelo.
It's the culture.
Ni utamaduni, sio rangi, ni utamaduni.
It's the culture. You know, we were very racist, I'm going to be honest with you, because we come from old school and that stigma is always there.
Kusema ukweli, tulikuwa na ubaguzi wa rangi sana, kwani ni watu wa zamani.
It will never go away.
Kamwe hutakwisha.
But it's strange when it comes to your own family, then it's a different scenario.
Lakini ni ajabu, unapotokea katika familia yako, inakuwa ni hali tofauti.
Then you have you see?
Zaidi ya kilomita 500 kusini mashariki mwa Johannesburg, mji wa Durban barani Afrika ndio wenye idadi kubwa zaidi ya watu wenye asili ya Kihindi. Kati ya yale yaliyojitokeza wakati wa siku za ubaguzi wa rangi ni watu wa rangi mbalimbali kuishi katika maeneo tofauti. Mpango mji uliwatenganisha watu ambao upo hadi sasa. Daktari Akashni Maharaj ni mshauri wa masuala ya mahusiano mjini Durban.
If you asked me like 5 years ago, I'd say, yeah, you know what, this would be a huge thing.
Mtaalamu wa mahusiano anasema, ungeniuliza miaka 5 iliyopita ningalisema ndio, hili litakuwa ni jambo kubwa.
But I think as we're becoming more inclusive,
Lakini nadhani kadri tunavyowakubali wengine ndivyo hivyo tunavyobadilika ikilinganishwa na hapo awali.
the distance is a little bit less compared to our country has been such a bad traumatic that coming out of it, like any it's got to heal, and it's going to take years, and sometimes many, many years to heal.
Nchi yetu imekuwa katika hali ya kihoro vibaya mno, na kama donda lolote lile itachukua muda kupona, anasema. Taifa ambalo linafikiriwa kuwa ni kama la upinde wa mvua halijafikia enzi ya watu wa rangi mbalimbali kuishi pamoja. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, jopo la mahakama katika kesi kuhusu kifo cha mwanamume mmoja raia wa Ghana limetoa uamuzi wake. Mwanamume huyo alizuiliwa katika kituo kinachowakusanya wahamiaji wasio na kibali kilichoko karibu na uwanja wa ndege wa Heathrow. Jopo limegundua palikuwa na mazingira mabaya. Prince Fosu ambaye alikuwa na umri wa miaka 31 alipatwa na baridi kali na vile vile kuishiwa na maji mwilini na utapia mlo na vile vile wendawazimu alipofariki dunia mwaka 2012. Elizabeth Kaziburi anatuarifu zaidi.
Mr. Fosu.
Alitengwa, hakutunzwa na hakuna mtu aliyemjali. Kwa sasa hawezi itika.
Now my son is dead.
Sasa mtoto wangu amefariki. Mnataka nikubali tu? Hapana, ni uzembe wa ofisi ya uhamiaji ya Uingereza.
I'm going to fight to the bottom to know what killed my son.
Nitapambana hadi mwisho kujua nini hasa kilimuua mwanangu.
Prince Fosu alitokea Obusai nchini Ghana akiwa na viza ya kibiashara. Lakini viza hii ilibadilishwa alipowasili uwanja wa ndege. Akakata rufaa lakini ilikataliwa. Miezi 6 baadaye, baada ya kuwasili, anaonekana hapa akiwa uchi. Wapita njia waliwaarifu polisi ambao walimkamata. Hapo awali hakuwahi kuwa na matatizo yoyote ya uhalifu. Alipelekwa kufanyiwa uchunguzi. Maafisa walisema alikuwa akifanya mambo ya ajabu huku akivua nguo mara kwa mara. Lakini wataalamu wa kiafya wanasema hakuhitajika kutengwa. Lakini hii haikutokea. Ndani ya siku 6 tu alikutwa akiwa amefariki ndani ya chumba cha gereza chenye hali mbaya. Hakuna mtu aliyegundua jinsi gani alikuwa amedhoofika, hata madaktari.
If somebody is at the detention center, you have to check whether the person is eating, whether the person is sleeping, whether the person is sick.
Kama mtu yupo katika kituo cha uhamiaji, anatakiwa kuangaliwa kama anakula, analala, kama mtu anaumwa, unabidi ujaribu kumtunza mtu huyo.
You try to take care of the person.
Baba yake Prince amekuja kila siku kusikia ushahidi ili kutaka kujua nini haswa kilimpata mtoto wake.
I have been crying at the court there.
Nimekuwa nikilia sana mahakamani.
It was not nice for me to hear that because they are not doing their job.
Nilijisikia vibaya sana kusikia kuwa hawafanyi kazi zao vizuri. Kila kitu kimeharibika.
Ofisi ya uhamiaji mjini London imesema ilishindwa kutekeleza majukumu yake katika tukio hili mwaka 2012.
They conceded that the immigration removal centre at the time was severely short-staffed, that people were insufficiently trained in its rules, and they also didn't have enough knowledge about how to manage potentially complex mental health problems.
Walificha kuwa kituo hicho kilikuwa na wafanyakazi wachache wakati huo ambao hawakuwa na mafunzo ya kutosha kuhusu jinsi gani wanaweza kuwatunza watu wenye matatizo ya akili. Na imeeleza kuwa tukio hilo la Bwana Fosu ni la kusikitisha na lisilokubaliwa.
The government is simply refusing to accept that immigration detention doesn't work.
Wafanyakazi wa afya na wa vituo vya ofisi ya uhamiaji.
Mwanasheria huyu anasema bado kuna matatizo makubwa yanayowapata wale wanaozuia kuingia nchini Uingereza.
Simply healthcare staff and staff in immigration detention centers and also Home Office staff who make decisions on detention are not adequately trained to deal with these cases.
Wafanyakazi wa afya na wa vituo vya ofisi ya uhamiaji ambao wanafanya maamuzi kuhusu kushikiliwa kwa watu hawa hawajapata mafunzo ya kutosha.
Ɛka nipa bɔ akɔneaba
Baba yake Prince amesema anataka kuonesha dunia nzima mkasa uliompata mtoto wake, akitumaini kitendo hiki kutojirudia tena.
Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Mariam Omar, kwa heri.